MCL Digital.
Waziri Mkuu Boris Johnson leo Ijumaa amesifu tetemeko la kisiasa baada ya kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi, ushindi ambao umesafisha njia kwa Uingereza kujitoa Umoja wa Ulaya mwezi ujao baada ya miaka kadhaa ya mzozo wa kisiasa. Huku karibu matokeo yote ya uchaguzi kwa ajili ya bunge lenye viti 650 yakiwa yameshatangazwa, chama cha Johnson cha Conservative kilikuwa kimeshinda viti 362. Ushindi wake mkubwa wa kwanza tangu enzi za Margaret Thatcher kwenye miaka ya 80. Lakini chama cha upinzani cha Labour kilikuwa na usiku mgumu kikipoteza viti 59 na kushinda 203, kumlazimisha kiongozi wake Jeremy Corbyn kutangaza mipango ya kujiengua.
I want to thank the people of this country for turning out to vote in a December election that we didn't want to call, but which I think has turned out to be a historic election.
Napenda kuwashukuru watu wa nchi hii kwa kujitokeza kupiga kura katika uchaguzi wa Disemba ambao hatukutaka kuuitisha, lakini ambao nadhani umegeuka kuwa kihistoria, ambapo sasa unatupa nafasi katika serikali hii mpya kuheshimu utashi wa wananchi wa Uingereza.
It gives us now, in this new government, the chance to respect the democratic will of the British people.
I don't believe that this was a rejection
Siamini kama hii ilikuwa ni kukataa sera yetu au ilani.
or our
Kwa uwazi, haya ni matokeo ya uamuzi wa watu wengi kuhusu swala la Brexit.
Clearly, this was the result.
Na ni wazi ilikuwa ni swala la Brexit lililotawala uchaguzi huu.
This was the result of a decision many people took.
I think there was a general
Nadhani kulikuwa na hali ya wanasiasa kuchanganyikiwa kwa ujumla, na wanamuona Boris Johnson mtu ambaye atakuja katika hali hiyo ya kuhakikisha jambo linafanyika, na ndio maana tumeshinda viti vingi sehemu kubwa ya nchi.
and that, I think, is why we're winning seats across the country.
There has to be a
Kunatakiwa kuwe na kipindi cha maridhiano kuhusu malengo yetu, lakini nadhani kutakuwa na mambo mengi yatakayokuja moja kwa moja kwetu, na kutakuwa na mambo ya kibiashara kwa sababu ya Brexit.
period of reconciliation on what our objectives are. But I think the issues will come straight at us, and it will be trade issues because of Brexit.
Fedha ya Kiingereza iliongezeka thamani jana Alhamisi jioni kwa matumaini kwamba Johnson sasa atatimiza ahadi yake ya kukamilisha kujiondoa Umoja wa Ulaya. Get Brexit done, baada ya miaka kadhaa ya kutokuwa na uhakika kuhusu mustakabali wa Uingereza.
Subscribe.